Waziri wa Nchi Ofisi ya Rais, Menejimenti ya Utumishi wa Umma na Utawala Bora, Angellah Kairuki, anafika kwenye ofisi ya mkuu wa wilaya ya Temeke ikiwa ni mwendelezo wa ziara yake ya kuzitembelea manispaa mbalimbali nchini. Anapokea ripoti ya maendeleo na changamoto zinazowakabili watumishi wa umma ikiwemo kilio cha maslahi na kupandishwa vyeo. Waziri Kairuki anatumia nafasi hiyo kuwahakikishia watumishi neema hiyo ya kupanda vyeo.
Tutajitahidi kuhakikisha kwamba tunazingatia haki na stahiki za watumishi wa umma. Na hata Mheshimiwa Rais, Mheshimiwa Makamu wa Rais na Mheshimiwa Waziri Mkuu wanajali sana. Inawezekana mkaona vingine vimechelewa kwa kipindi cha uhakiki, lakini tumeshamaliza uhakiki, sasa vyote vitaweza kufunguliwa na nitaeleza hapa.
Kuhusu sakata la watumishi waliofoji vyeti na kubainika, Kairuki amesema watachukuliwa hatua za kisheria kwa mujibu wa taratibu, huku akiongeza kuwa zoezi la uhakiki wa vyeti linaendelea.
Na nipende tu kuwaomba na kuwasisitiza zoezi la uhakiki wa vyeti vyetu vya elimu liendelee. Hatutarajii, mmeeleza hapa mna upungufu wa watumishi ambao tutawapa kibali baadaye. Tusikie wameajiriwa watumishi wapya, tumerudi katika matatizo yale yale. Kwa tunaomba sana tuhakikishe kwamba payroll yetu na kazi data yetu ya watumishi wa umma inakuwa ni safi. Kila tunapoingiza mtumishi mpya, basi mara moja tuweze kufanya uhakiki katika NECTA, lakini ofisi ya utumishi iweze kupata nakala ili na sisi tuweze kuwa na orodha nzuri zaidi na kuhakikisha kwamba wale ambao wana vyeti feki waweze kuwa blocked. Tumetengeneza database, tunawajua wote, popote watakapokwenda hawataweza kuingia.
Lakini pengine hatua hii ya serikali kuboresha mazingira mazuri ya watumishi wa umma imechukuliwaje na watumishi hao?
Lakini leo Mheshimiwa Waziri ametoa ufafanuzi juu ya masuala mbalimbali, lakini ametoa wito kwa viongozi wengine nao wa ngazi ya halmashauri waweze kushughulikia matatizo mbalimbali yanayohusu watumishi huku chini, si lazima yaende juu.
Waziri Kairuki pia amewataka maafisa utumishi kutowaajiri watumishi wasio na sifa na badala yake kujiridhisha kwanza kabla ya kutoa ajira. Ziara ya Waziri Kairuki inatarajiwa kuendelea tena Julai 11 katika jimbo la Mbagala, ikiwa ni mwendelezo wa kukutana na kusikiliza kero za watumishi wa umma. Beni Mwanantala, Star TV, Dar es Salaam.